Jamii imetakiwa kutunza na kupanda miti ili kuendana na athari za mabadiliko ya tabia nchi pale inapotokezea. Khadija Maulid na taarifa kamili.
Wito huo umetolewa na mratibu wa programu ya mabadiliko ya tabia nchi ya jiji la Zanzibar, Ali Machano, huko Kama, wilaya Magharibi Unguja. Amesema mradi huo unalenga kuhamasisha vijana juu ya utunzaji na upandaji wa miti.
Ya programu hii ni kuifanya Zanzibar ya kijani, Zanzibar ya kijani yenye mikakati ya upandaji wa miti, mikakati ya upandaji wa mikoko, lakini vile vile upandaji wa mivinje, upandaji wa mikungu, lakini vile vile katika kuvinusuru visiwa vyetu kutokana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi na mvua ambazo hazina misimu iliyokuwa rasmi. Kwa hivyo ziko njia ambazo tunashauriwa kitaalamu kwamba tunaweza tukazitumia kama hizo kupanda miti, lakini vile vile kupanda mikoko. Mikoko faida yake ni kwamba inazuia ile mmomonyoko wa zile fukwe na zile.
Hapa James Mel, ambaye pia ni mratibu msaidizi wa mabadiliko ya tabia nchi kwa upande wa vijana, anaelezea umuhimu wa mradi huo.
Kujihusisha direct kabisa kwenye masuala mazima ya kuleta suluhisho la mabadiliko ya athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kama tunavyojua, Zanzibar inakabiliwa na changamoto nyingi ambazo ni athari za mabadiliko ya tabia ya nchi kama kukua kwa kina cha bahari, kupoteza ile asili ya ukijani wake, lakini pia ongezeko la joto. Sasa yote haya yanaonyesha kwa namna gani mabadiliko ya tabia ya nchi yameacha athari kwenye nchi yetu.
Hamis Juma Musa ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Uhifadhi wa Mazingira na diwani wa wadi ya Kihinani, wanaelezea jitihada zao katika kupanda miti.
Shukuru sana wenye kupanda miti hii wakatuletea ili tuipande kwa kuweza kupata tija zetu kama sisi wanyonge wa chini. Napendekeza sana vijana wasiweze kuharibu mchanga aidha miti kuikata ovyo, kwa sababu miti ina hewa safi na inapendeza. Unapokata mti inakuwa joto jingi sana linatupata ndani ya chakavu, inaathirika.
Hakikisha tutunze mazingira yetu yawe safi, kwa sababu tumeathirika kwa mambo mengi. Watu wakichimba michanga, mna mashimo, watoto wanafariki kwa sababu yanakaa maji, alafu na watoto wanaenda kuogelea. Kwa hiyo ile peke yake ni changamoto ambayo inaleta matatizo sana kwa jamii. Nyingine niombe tu wenye magari ya ng'ombe wanatembea usiku bila kuwa na taa na wanaiba michanga, hao waache mara moja, kwa sababu kama ni ya kijani au sheria nzima jimbo la Mfenesini ni za kijani. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa vijana wote, lazima tushikamane, tukamatane, tuhakikishe kwamba tunatunza mazingira yetu.
Na wadau mbalimbali wameitaka jamii kushirikiana na serikali na taasisi mbalimbali ili kuhakikisha Zanzibar inakuwa ya kijani.
Leo kupanda miti hapa zaidi ya 2000 kwa ajili ya kurejesha yale mazingira halisi ambayo yalikuwa yameharibiwa. Na pia si kwa hilo tu, nitahakikisha kwa kila ambapo eneo ambalo limechimbwa mchanga katika shehia, kama kushirikiana na mwenyekiti wa mazingira wa shehia hii husika, kurejesha haiba ya mazingira ambayo yalikuwepo kama zamani.
Na wito kwa vijana wenzangu ambao wanakuwa wanaharibu haya mazingira, mazingira ambayo watu wengi wanahangaika kuyarudisha kama ilivyokuwa. Natoa wito kwa vijana wenzangu kwamba tusiharibu mazingira, tusichimbe mchanga wala tusikate miti, kwa sababu miti inatoa hewa safi inatupa sisi.
Tumekuja kujumuika pamoja na vijana wetu kuja kupanda miti ili na wao wahisi waone uchungu kama wanapokata miti huwa inapandwa, na wao sasa hivi tumewachukua ili waone uchungu, watakapowaona mwenzao wanakata na wao watatetea.
Miti 2002 ya matunda na miti ya kivuli imepandwa kupitia mradi unaosimamiwa na Baraza la Jiji la Zanzibar ili kushajihisha vijana kupanda miti na kuendana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Khadija Maulidi, ZCTV Habari.